Kama uniamini hilo, naomba leo ulale tu usiku mmoja kuamkia kesho. Kama utayaona najirudia hayo mauzauza, basi mimi nitakuruhusu uondoke.
Unachoongea unamaanisha?
Ya, namaanisha ninachokiongea mke wangu. Yao mapicha picha tayari nimeshamaliza.
Nakuamini kwa mara ya mwisho.
Meneja, mimi niko tayari, tunaweza kwenda location.
Sawa, tutaenda location, lakini sio sasa hivi, tutashuti baadaye jioni jioni, walau jua bado ni kali kwanza sasa hizi. Sasa hivi natakiwa nijimwagie walau maji nipumzike kidogo, umeona? Alafu baadaye tutaingia location, sawa?
Hakuna shaka.
Alafu pia unasikia Chimami, hakikisha ratiba za wadada za kupika, kufanya usafi, kila kitu unakipanga wewe. Watu wale kwa wakati, unaweza kula, ina maana tunaingia location moja kwa moja kushuti, sawa? Hamna shida, hamna shida. Unasikia? Kwa hiyo zingatia vitu nilivyokuelekeza, ndio kikubwa, sawa? Shugu, wewe chaji tu mabetri yako yaweke vizuri, hakikisha kila kitu, rapeli zote zinachaji. Kwa hiyo ikifika jioni sitaingia location, tutashoot, sawa?
Hakuna shaka.
Ngoja kwanza nijimwagie maji walau kidogo.
Wewe unaenda.
Mwanangu hapa nimekaa mtaani pale nimesikilizia, sielewi mwanangu. Hivyo hapa nilikuwa naingia road nikaforce mazingira.
Nasikiliza, mimi nimetoka huko kukinda mazingira fresh.
Ha?
Nimekinda sema nini? Huko nimeongewa AI speed ya ngiri mdogo wangu. Sema mazingira nimekinda mtaa tatu pale chini kwa Bibi Maxima, kikata kona hivi, nyumba ya tatu tu nimekita alafu ndani ya ukuta. Kwa vipi tunaingia tunaenda kuteka, haina kurudi ghetto wala nini.
Mwanangu hamna mimavi mwanangu huo mzigo.
Oya, mdogo wangu mimavi iko huko nilipotoka. Sisi tunachekecha. Oya, sikiza tunapita hivi.
Oh.
Jamani, kama tulivyokubaliana, kazi ifanyike, usafi upigike. Alafu uje nyinyi watoto wa kike, sio kila kitu mpaka mpeshe makelele, mburuzwe kitu mpaka afanye matroni ifanyeje? Haiwezekani. Nyinyi wanawake mbona?
Ha? Nyie weze? Uwezi?
Matroni, uvivu wangu uko wapi wakati nimetoka nafagia huku nyuma?
Sasa leo zamu yako ya kupika. Uingie jikoni ukatupikie tupate kula.
Matroni, kuwa na huruma. Jana nimetoka napika. Nimepika mchana. Nimepika usiku. Na leo tena.
Kwa hiyo bishana na matron, si ndio?
Sio kama nabishana, lazima niongee kwenye haki. Yaani mnanionea au kisa mimi mfupi jamani ndio maana mnanifanyia hivi. Kwani wengine si hawa wapike?
Matron kashaongea. Cha kukusaidia zaidi, Amumu atakusaidia kuosha vyombo. Sijui umenielewa? Mish, kesho zamu yako kufanya usafi. Utatufanyia usafi wa nyumba. Maana ndio mbishi mbishi na kuna pesa sana kunidharau. Sisi tuna yaani sio unasio kama unaniweza vile. Sasa kesho utatuoshea vyombo. Utatupikia mchana pamoja na usiku. Sijui tumeelewana?
Ndio tumeelewana.
Naomba usafi ufanyike, kazi zipigike, sitaki mtu awe mvivu. Sisi watoto wa kike inabidi tufanye usafi paonekane. Nadhani tumeelewana.
Sawa sawa.
Kila mtu afanye shughuli zake.
Wasanii tumeitana hapa, nadhani kuna muda mlinisikia napiga kelele za wezi, si ndio? Na wezi wenyewe sasa ndo hawa hapa. Nyie mabwana, nataka mniambie kilichokuwa kinawafanya muingie hapa getini mnanyata. Yaani nikiwatazama tu sura zenu msiniongopee kwamba sio vibaka, nyinyi ni wezi. Sura zenu ni evidence tosha, inaonyesha kwamba nyinyi ni wezi, ni vibaka. Sasa mmejichanganya, mmeingia kwetu. Sisi wazee tumetoka tulikotoka, tumeaga. Umeelewa? Hatukurupuka huko tulikotoka tukaja kupanga hapa. Unasikia? Alafu sisi hizo show zenu mnazozifanya hizo za kiuniuni, sisi tunazijua konko kitambo. Huo uhuni wenu mnaoleta sasa hivi uhuni wa mwaka 2000 huo. Mimi na uhuni wa kuanzia 90 huko. Mnakuja mnanyata taratibu. Nimewaona kabisa mmeingia ndani. Haya, niambie mkicho kwa mnaleta humu, mlikuwa mnataka nini?
Sisi sio wezi bro. Sisi ni watafutaji. Tena tunatafuta kwa jasho na damu.
Kwa hiyo nyewe sio wezi ni nini? Ni vibaka. Majambazi.
Brother, sisi sio vibaka.
Haya, kilichokufanya uingie ndani ni nini?
Brother, katika mishemishe zangu nilikutana na kibaka alinikwapua begi langu. Na baada ya kunipora begi hilo nilikimbizana naye. Hivyo alirusha ndani ya ukuta huu. Mimi nilienda nyumbani kwa ajili ya kumfuata mdogo wangu ili tusindikizane kulifuata begi hilo. Hatujafuata kitu kingine kwako hapa.
Mnasema nini? Begi?
Ndiyo kaka.
Sisi tumekuja hapa hatujakutana na begi. Tumeingia hapa ndani hakuna begi. Jamani, kuna mtu yote ameona begi eti tumeingia humu?
Hakuna begi.
Hakuna begi lolote lililoingia humu ndani. Yaani hakuna begi la aina yoyote humu ndani. Hilo begi lenu nyie liko wapi?
Liko getini pale brother.
Ha? Sawa, una uhakika kwamba begi lako liko pale getini, si ndio?
Ndio.
Subiri. Kamanda wangu. Ashanto yuko wapi?
Ametoka mara moja ameenda uani maana tumbo linamsumbua.
Haya, poa. Njoo. Njoo nionyeshe hilo begi lilipo. We. We. We, hilo begi na matairi. We. Hebu usilete mapicha picha humu ndani, sawa?
Sio mapicha picha brother, begi langu halina shida, labda humu ndani ndo kuna matatizo.
Humu ndani hatujawahi kuona mauzauza haya unayoyaleta hapa. Naomba uchukue begi lako uondoke. Sio, unanielewa? Chukua begi lako na uondoke. Chukua begi lako bana, si begi la kwako wewe mwenyewe, si umesema la kwako. Chukua begi lako uondoke. Hey! Oya wewe. Wewe mbona kama hivyo? Wewe, hebu sikia. Hilo begi liko wapi? Eh? Begi limeyayuka. Wewe. Sawa, sikia. Ulichokiona hapa usimwambie mtu yeyote. Unanielewa? Tukirudi pale naomba ukae kimya. Umeelewa? Pale kuna watoto wa kike. Ukiwaelezea hiki kilichotokea hapa, wanaweza kapaniki pale, mambo yakawa mengi. Sawa? Tukirudi pale naomba ukae kimya. Sijui unanielewa? Hebu njoo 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 twende. Naomba ukae kimya na cheki kitu nitaongea mimi mwenyewe. Njoo twende. Njoo njoo njoo.
Karibuni kwenye jumba langu. Karibuni.
Tulie.
Leo zamu ya nani kupika chakula?
Ni zamu yangu.
Ni zamu yako ya Mungu. Sawa, nenda kabandike maharage sasa hivi, kawashe jiko mapema. Mambo ya kwa mnatulisha chakula usiku muda umeshaenda hataki. Sawa? Bandika maharage, nani chimami? Kuchambua chambua mchele pale, si ndio? Hapa nadhani kikao ndo nakifunga rasmi.
Sasa hawawezi vipi? Si bora ungewaruhusu tu akaondoka.
Hawa bado kesi yao bado inaendelea. Au siwezi kuwaruhusu sasa hivi waondoke.
Kesi yao bado inaendelea. Kwa hiyo kikao nimekifunga rasmi, naomba kila mtu kaendelee na mambo yake mule ndani. Sio, unanielewa? Wewe ni mtoto wa kiume. Umeumbiwa hiki hiki ni kaba. Mwenye kustahimili. Ndio maana nimekutoa kwa watoto wa kike, nimekuleta hapa ili tuongee. Sawa? Mimi nimeenda pale getini na yule dogo. Sawa? Nafika pale getini, yule dogo naliona kweli begi lipo. Nikamwambiaje? Nikamwambia chukua begi lako. Umeona? Kila akilifuata begi ile begi linatembea. Kila akilifuata begi, shugu begi linatembea, maskini ya Mungu. Mara ghafla ile begi linapotea. Fa! Nimeshangaa hivyo hivyo kama wewe ulivyoshangaa. Kwa hiyo hili jambo naona kama nikiliongea pale mbele ya wale watoto wa kike itakuwa kazi. Sawa. Sasa mimi nimekuita hapa kama mtoto wa kiume. Shugu, kaza. Usiongee chochote kwanza ili mimi niendelee kutafuta ufumbuzi wa hili swala. Sawa? Na lile geti pale halifunguki.
Kwa hiyo itakuwaje sasa?
Shugu, kaza. Wewe ni mtoto wa kiume, kaza, tulia. Wale tusiwaambie kwanza sasa hizi, kwa sababu lile geti limejifunga lenyewe na halifunguki kabisa. Umeelewa?
Kwa hiyo ni kazi.
Kaza, Shugu, kaza. Sawa? Kaza. Mimi nakukubali wewe mtoto wa kiume, ndio maana nimekuita huku peke yako. Kaza. Na Alishanto akitoka toilet kule, umwambie pia. Lakini akaze, asimwambie mtu yoyote mpaka tupate suluhisho. Hii nyumba inaonekana hii kuna vitu vizito humu ndani. Mimi nakwambia ukweli, tumejichanganya. Njoo, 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 njoo twende.
Kwa hiyo ni
Kaza, kaza, njoo twende. Aha.
Mm.
Na umewezaje kuingia humu ndani?